Sana wapenzi watazamaji pamoja na wasikilizaji pia wa Voice of Hope Channel, niwakaribishe sana. Lakini pia nadhani niko nimewaandalia mtiririko wa masomo tofauti tofauti, na kwa awamu hii nimewaandalia somo moja ambalo nasema kwamba mahusiano sahihi na wakati sahihi. Hili nasema kwamba ni jambo ambalo limekuwa tamanio kwa vijana walio wengi na lina changamoto zake ambazo zinawakabili vijana bila kuwa na majibu. Lakini pia ndani ya somo hili litageuka na kuwa kama mwongozo wa kuwaongoza vijana katika uamuzi ama maamuzi pia kujiingiza katika mahusiano. Lakini pia vile vile somo hili pia itakuwa ni dira kwa vijana, kwani linaonyesha vitu ambavyo vijana wanapaswa pia kujipima kama wanao uwezo wa kuvifanya hivyo vigezo na ambavyo vinaweza vikawawezesha pia kuanzisha mahusiano hasa yanayolenga kufika hatua ya kuingia kwenye ndoa. Lakini pia somo hili linaelezea hatua za kufuata wakati mahusiano yenu ili kujipima kama mnaendana ama kufaana kwa kila kitu. Vile vile pia kuna vigezo vya kuzingatia wakati wa kufanya uamuzi wa kuoa ama kuolewa, na mwisho kabisa madhara yatokanayo na mahusiano hasa yasiyolenga kufikia ndoa, mbali yanalenga masuala ya ndoa peke yake. Lakini pia kitabu hiki kimeelezea hatua na aina tofauti tofauti za mahusiano ambayo pia tumekuwa tukiyatazama, na kuna baadhi ya vitu pia ambavyo wazazi wanaogopa pia kuvizungumza mbele ya vijana wao. Lakini pia katika somo hili pia kuna aina tofauti tofauti ya migogoro ambayo imeelezewa ndani yake, ambayo hii itakutahadharisha wewe unayetamani kuingia kwenye mahusiano na ukae ukitambua kabisa kwamba migogoro katika aina ya ndoa ama mahusiano aina yoyote ile huwa haikwepeki kwa namna yoyote ile. Lakini ndani ya somo hili nimekuandalia njia pia ambazo zinaweza kukusaidia pia kukabiliana na hizo changamoto na hatimaye kuifanya ndoa yako iweze kuendelea. Kwa hiyo endelea kufuatana nami, endelea kuungana nami tunapoingia katika sehemu ya kwanza ya hili somo. Na kwa siku ya leo nitajaribu kuzungumzia swala la mahusiano. Tumekuwa tukisikia mahusiano, mahusiano, lakini wengi wamekuwa wakijiuliza dhana ya mahusiano ni nini? Kwa maana hiyo tunapozungumzia uhusiano au mahusiano, tunasema ni ushirika wa karibu unaojengwa ama kujitokeza kati ya watu wawili wa jinsia mbili au moja zenye kufanana au kikundi cha watu. Lakini pia kwa upande mwingine tunaweza kusema hivi, mahusiano ni ile hali ya kuwa na tungamo. Tunapokuja kwa upande wa Kristo tunasema kwamba kijana na mahusiano ya Kikristo, ni dhahiri kuwa kuna mahusiano ambayo sio ya Kikristo kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine kuna mahusiano ya Kikristo. Lakini pia ukiangalia mambo yote haya sasa tunayoyazungumzia, Yesu ndiye kielelezo chetu cha mahusiano na maadili ya Kikristo. Ukijaribu kupitia kitabu cha Yohana 4:20 pamoja na Luka 2:52. Jambo la muhimu sana ambalo ni lazima tulifahamu ni kuwa mahusiano yalianza kabla ya uasi wa sheria, nikimaanisha kabla ya dhambi kuingia ulimwenguni. Lakini hili sio swala la utashi wa kibinadamu, bali ni makusudi ya Mungu. Mungu alianzisha mahusiano kwa makusudi mazuri kabla ya dhambi, lakini baada ya dhambi kuingia mambo yalibadilika. Kile ambacho Mwenyezi Mungu alidhania kuwa ni mbaraka kwa viumbe vyake unageuka na kuwa laana kwa watu wake. Ndiyo maana katika ulimwengu wa leo tutasikia matetezi ya vita, tutasikia tetezi za majanga, mauaji, vifo, ubakaji pamoja. Na hii yote ni kwa sababu ya kuvunjika kwa mahusiano yale ya kwanza ya Mungu pamoja na mwanadamu, baadaye yakafuata ya mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake. Lakini pia baada ya kuangalia maana ya mahusiano, tunakuja tunaangalia aina ya mahusiano. Kuna aina kuu mbili za mahusiano ambazo ni kama ifuatavyo. Moja ni mahusiano wima. Haya tunazungumzia ni mahusiano ya kutoka juu kuja chini, yaani Mungu pamoja na mwanadamu. Na mahusiano wima haya tunaweza tukasema kama nilivyoelezea hapo awali ni mahusiano ya kutoka juu kuja chini, yaani mahusiano ya Mungu pamoja na mwanadamu. Yaani nikimaanisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu kwa mwanadamu. Mungu aliamua kumuumba mwanadamu kwa mfano wake, akitarajia kuwa mwanadamu atakuwa karibu na Mungu kama Mtume Yohana anavyosema ya kwamba mpendane kama nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo, Yohana 13:34. Lakini pia Mtume Yohana anajaribu kusisitiza na kusema hivi, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
Na anazidi kuandika kwa kusema, wapenzi na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Yohana 4:7 hadi 11. Lakini mambo yaliharibika pale mwanadamu alivyoiasi sheria ya Mungu bustanini kwa kumsikiliza shetani, na ndio maana leo ulimwengu mzima umeingia kwenye changamoto na hatari kubwa sana kama vile vita, magonjwa, matetemeko, mafuriko na majanga mengine ambayo yanahatarisha uhai wa mwanadamu. Mwanadamu wa kwanza Adamu na mkewe Hawa ndio waliovunja mahusiano na Mungu na kukubali ushauri wa uongo wa shetani kupitia nyoka. Hii ndiyo ikapelekea mwanadamu kufukuzwa pale bustanini na akawalaani kwa kuambia, kwa kuwa umesikia sauti ya mkeo ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yako siku zako zote za maisha yako. Kwa jasho lako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Mwanzo 3:17 mpaka 19. Mwanadamu akaanza kuishi maisha ya kujitegemea na kula kwa nguvu zake, na hata dhambi ilipokuja kujidhihirisha rasmi ulimwenguni kupitia ndugu wawili Habili pamoja na Kaini, kile kitendo cha Kaini kumuua ndugu yake Habili, na hapo ndipo tukatambua ya kwamba madhara ya dhambi ni kifo. Kwa hiyo baada ya kuona aina ya kwanza ya mahusiano, tunapenda pia kwenda kuangalia aina ya pili ya mahusiano ambayo tunasema ni mahusiano mlalo. Haya ni mahusiano ya mwanadamu kwa mwanadamu, naweza nikasema kwa lugha nyingine ni mahusiano ambayo yako vertical, mlalo, kiasi kwamba kuna wazazi, kuna ndugu, kuna wanajamii. Aina hii ya uhusiano mlalo ina aina nne ndogo ndogo ambazo zimo ndani ya mahusiano haya, na mahusiano haya yamegawanyika katika hizo aina nne ambazo ni ndogo ndogo. Na aina ya kwanza tunazungumzia uhusiano wa kifamilia. Aina ya pili pia ni uhusiano wa kirafiki, na aina ya tatu ni uhusiano wa sababu, na aina ya nne ni uhusiano wa kimapenzi. Kwa hiyo nitaanza na aina moja baada ya nyingine, lakini kumbuka hizi ni baadhi tu ya aina za uhusiano mlalo, lakini kuna zingine nyingi, ila nimeamua kuchambua hizi za muhimu ambazo pia unapaswa kuzielewa na kuzitambua. Kwa hiyo tunapozungumzia uhusiano wa kifamilia, huu ni uhusiano gani? Huu tunasema kwamba ni uhusiano wa kuwa karibu kati ya ndugu wa damu. Mnaweza mkawa mmeoana, mnaweza mkawa ni kabila moja, na sababu zingine ambazo zinaweza zikawaunganisha ama historia. Uhusiano huu huwafanya wanafamilia kuheshimiana, kujuliana hali, kusaidizana pale mwanafamilia anapokabiliwa na changamoto za kimaisha. Uhusiano huu huwa unawafanya watu wengi waishi wakiwa na matumaini makubwa, kwani wana umoja pamoja na mshikamano. Hii yote chanzo chake ni Mungu pale alipoyaanzisha bustanini. Bila kuwepo Mungu katikati ya mahusiano ya kifamilia, watu watatawanyika kila mmoja na njia yake. Licha ya mpango wa Mungu kwa ajili ya furaha ya familia, tunajua ya kuwa sio siku zote mambo yamekuwa kama vile yalivyokuwa yamepangwa kuwa. Mara kwa mara wake kwa waume hawapatani, mahusiano yaliyokusudiwa kudumu hadi mauti yanajikuta yamekomea kwenye talaka na mengine yanafarakana hata kabla ya kufikia kwenye ndoa. Vile vile inapelekea pia baadhi ya watoto kuzaliwa kisha wazazi wao wanaachana, huku wakisababisha maumivu mengi kwa pande zote mbili, na wakati mwingine watoto na wazazi wao wanakuwa wanakasirikiana, kwani wazazi hujihisi na kujiona hawaheshimiki. Hali ya watoto kujisikia kudhibitiwa na kuachwa na wale waliowategemea kuwa walezi na watu wa kuwatunza. Lakini uzoefu wa namna hii unachanganya sana, kwani kile tulichodhania na kutegemea kitaleta hali ya furaha, upendo, amani, usalama na hisia za uchangamfu zinageuka na kuwa chungu kwa ulimwengu wa leo. Ukiangalia maandiko matakatifu pia kuna watu ambao hawakutegemea kunyanyaswa na ndugu zao. Kwa mfano, tunapokuja kumchungulia ama kukitazama kisa cha Habili pamoja na nduguye Kaini, Habili hakutegemea kabisa kwamba ndugu yake Kaini angeweza kumtendea kitu cha namna ile. Lakini pia ukimwangalia Yusufu, hakutegemea kabisa kuuzwa na ndugu zake na kuwa mtumwa katika taifa la ugenini la Misri. Pia Amnoni hakutegemea kumbaka dada yake. Kwa hiyo ukiangalia matukio haya yote mawili na kuendelea, wanafamilia, ndugu zao ndio walikuwa wasaliti. Hivyo maandiko matakatifu yamesheheni mifano mingi ya wanafamilia ambao maisha na familia zao yalibadilika. Fikiria juu ya mabadiliko ya maisha walioishi wanafunzi wa Kristo wakiwa pamoja naye. Kwanza hawakuwa na elimu, walikuwa ni watu wa kawaida kabisa ambao Yesu aliamua kuwachagua, lakini pia walikuwa ni watu wa chini hata kimaisha, na walikuwa wamezoea mafundisho na desturi za Kiyahudi. Lakini Lakini walikuwa wakikwepa, walikuwa wakipewa changamoto pia na mwalimu wao wa walimu, na walikuwa na sifa zifuatazo. Moja, wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wavivu. Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo 24:20 mpaka 24. Lakini pia kuna ugomvi pia. Hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wagomvi, walikuwa hawaelewani. Ukiangalia kitabu cha Yohana 3:25. Lakini pia walionekana wamepungukiwa na imani, Marko 9:28 hadi 29. Lakini pia walimsaliti Yesu Kristo. Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo 26:69 hadi 74. Pia walimkimbia Masihi wakati wa kwenda kusulubiwa, Mathayo 26:56, na walikuwa ni wabinafsi. Kwa hiyo ukizitazama na kuziangalia tabia hizi zote walizokuwa nazo wanafunzi wa Yesu, alizidi kuwafundisha na hatimaye walibadilika na kuwa watu wa kipekee ambao walitenda mambo mengi na miujiza mingi ambayo iliushangaza ulimwengu pamoja na kizazi kilichopita hata cha kwetu cha leo. Hata Yesu alipoondoka walidumu kuwa na mahusiano yaliyo bora. Hivyo mzazi kama mzazi unapaswa utengeneze tabia za mtoto wako kwa kuwafundisha mema na yale mabaya wayaache, wala usichoke kuwafundisha, usichoke kutoa elimu, usiache, kwani hujui hatima ya maisha yao. Je, katika familia yako uhusiano wa wanafamilia ukoje? Na una uwezo pia kuelezea mbele ya watu? Je, huwa mnapata furaha kila siku na mahusiano yenu yanafanana na au yanafanana mtu tajiri ambaye kila siku huwa anawaza kuvamiwa na majambazi, yani huwa anatafakari jua linapo tuapo kwamba kutakucha salama. Lakini pia hivyo basi, ili uweze kujenga mahusiano mazuri katika familia yako, unapaswa uwe na muda wa kukaa pamoja na wanafamilia angalau mara moja kwa mwezi au kwa wiki, kwa ajili ya kula na kunywa na kubadilishana uzoefu wa kimaisha. Pia angalia jambo ambalo ni jema kulifanya na lifanywe, na lile ambalo ni baya lisifanywe, kwani linaweza kuleta mtafaruko ndani ya familia. Na mwisho ni kumshirikisha Mungu katikati yenu, maana ukiona familia wanafurahia, wanaishi kwa amani, elewa katikati yake pana nguvu ya Mungu ambaye ndiye Baba wa upendo. Hata hivyo, upendo wa kweli sio asili ya moyo kibinadamu, ni kalama ya Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 5:5. Vile vile pia Ellen G. White katika kitabu chake cha The Advent Home kurasa wa 18 anajaribu kuelezea kuwa nyumbani panaweza kuwa pa kawaida, lakini daima panaweza kuwa mahali ambapo maneno mazuri yananenwa na matendo mazuri yanafanywa, mahali ambapo adabu na upendo ni wageni wa kudumu. Huo ni uhusiano wa kwanza ambao ni uhusiano wa kifamilia. Tunapoingia kuangalia uhusiano wa pili, uhusiano wa kirafiki. Tunapozungumzia rafiki ni nani? Tunasema rafiki ni mtu yote yule mnayefahamiana vizuri na unahisia naye, unamwamini, unamheshimu pia na mnasaidizana. Kadiri mnavyoendeleza ndivyo baadhi ya urafiki hukomaa zaidi na mwingine hupotea. Ndio maana wanasema popote pale palipo na mahusiano, kadiri muda unavyokwenda mabadiliko ni lazima yatokee. Na haya mabadiliko yanaweza yakawa ya aina mbili, yanaweza yakawa hasi au chanya, na sio mara zote inaweza ikawa ni rahisi. Rafiki wa kweli utamtambua kwa matendo na tabia yake kadri mnavyoishi, na vile vile hupenda kusikiliza na kuheshimu mawazo ya wengine. Lakini pia ndugu, nataka nikwambie hivi, kuna baadhi ya mambo ambayo huweza kuharibu urafiki wenu endapo yatakuwa yanajitokeza mara kwa mara katikati yenu. Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, usaliti. Hili ni jambo ambalo limehatarisha sana mahusiano mengi pamoja na ndoa nyingi tu. Lakini pia kuwa msiri kwa baadhi ya mambo, yaani unakuta kwamba ndani ya familia hamwambizani baadhi ya maneno, unajikuta kuna mwingine na jambo lake lakini hawezi akamshirikisha mwingine. Hii pia na yenyewe ni jambo ambalo ni baya sana na ni hatari sana katika mahusiano. Lakini pia ugomvi wa mara kwa mara kati yenu, yani magomvi hayaishi kila siku, linapoisha hili linaibuka lingine, na yenyewe hii ni hali ambayo ni mbaya sana. Kujikweza. Lakini pia chuki na wivu pale ambapo unakuta mwenzako kajaribu kufanya kitu kizuri na kasifiwa, wewe unaanza kumchukia. Lakini pia kuna dharau kwa mwenzako. Yaani unaonyesha dharau, anachokuambia hiki wewe uko hiki, anapokuelezea hiki wewe hutaki kabisa kumjali. Hii pia na yenyewe ni hali ambayo inaweza ikaleta mtafaruko mkubwa sana. Kuna ubinafsi pia unaweza kuharibu mahusiano yenu na tamaa. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yanaweza kuhatarisha urafiki wenu au kuvunjika kabisa.
Swala la kujiuliza ni kwamba tunawezaje kudumisha urafiki wetu ili uendelee kuwepo? Unapaswa kuzingatia mambo yafuatayo. Cha kwanza, kuwa msaada kwa wengine. Hapa unapaswa kuwasaidia wengine kadri ya uwezo wako na sio kuwabeza. Lakini pili, kuwa mtu wa kuwatia moyo, hasa pale rafiki yako anapopata changamoto za kimaisha, unapaswa umtie moyo na kumjenga kisaikolojia, na ikiwezekana chukulia shida zake na matatizo yake kana kwamba ni ya kwako. Uwe mtu wa kushirikiana na wenzako. Kwa mfano, mtu anapokuhitaji ukamsaidie kazi, umsaidie mawazo na vitu vingine. Lakini pia uwe mwazi pale inapotokea mmeshindwa kukubaliana na rafiki yako, kubali kueleweshwa. Lakini jambo jingine, uwe mvumilivu na sio mwepesi wa hasira mbele ya rafiki zako. Kuna watu pia sio wavumilivu, anaambiwa hiki yeye anaenda kukujudisha. Lakini pia uwe unawajali wengine, hasa walio na maisha duni. Uwe unaendana na rafiki zako kifalsafa, sio kwamba uwe na urafiki na mtu anayependa pombe, wewe hupendi, anapenda bangi, wewe hupendi, anapenda wanawake, wewe hupendi, anapenda starehe, wewe hupendi. Itawasaidia sana kudumisha uhusiano wenu. Na jambo jingine ni kuwapenda wengine. Kusoma kitabu cha Yohana 1, waraka wa Yohana wa kwanza 4 mstari 11. Kwa hiyo ukichunguza maneno haya yote hivyo hakuna aliye mkamilifu katika ulimwengu wa leo. Tunapohitaji kudumisha upendo, amani, furaha na mengine, tunamhitaji Roho Mtakatifu awe katikati yetu, ndipo tutakuwa na urafiki wa kudumu. Uhusiano mwingine pia ambao ni watatu ni uhusiano wa sababu. Hii ni aina ya uhusiano ambao hutokea kutokana na watu tunaochangamana nao kwenye maisha ya kila siku. Watu hawa huwa sio marafiki, huwa sio ndugu au wapenzi. Mahusiano haya yanaweza kuwa ya mhadhiri pamoja na mwanachuo. Kuna mfanyabiashara na mteja wake, kuna mwalimu pamoja na mwanafunzi wake, kuna mchungaji na muumini, trafiki na dereva, nesi na wagonjwa na mengine mengi. Ni kweli kila aina ya mahusiano duniani huwa yanaanza na sababu, ndipo hutokomaa. Kama yataanza kwa sababu mbaya, yataishia katika ugomvi na mwishowe yatavunjika, lakini yakianza vizuri hudumu hadi mwisho na hatimaye kufikia hatua nyingine ambayo itawafanya hawa watu hawa waamue nini cha kufanya. Mfano, wengine kuoana na wengine kuwa kama ndugu, lakini inategemeana na mazingira yaliyotengenezwa mwanzoni mwa mahusiano yenu. Kwa mfano, kama ulianza mahusiano ama mlianza mahusiano kwa kutoa nguo, pesa na vitu vingine vya thamani. Vile vile pia kama ulianza mahusiano kwa kutokuwa mwaminifu kwa mwenzako, usitegemee mahusiano yenu yanaweza kudumu kwa muda mrefu. Sana sana yataishia kwenye kusambaratika tu, na vile vile yataacha maumivu makali sana kwa upande mmoja wa yule anayeachwa, maana hakutegemea siku moja uhusiano wao utakuja kuvunjika. Lakini aina ya nne na ya mwisho ambayo pia ndiyo lengo langu hasa la kuandaa hili somo ni uhusiano wa kimapenzi. Mahusiano haya ni mahusiano ambayo unaweza kuwa mkweli na mwazi kwa mtu unayemheshimu au mnayeheshimiana, na unaweza ukamwelezea hata siri zako za ndani ambazo unadhani ni vigumu kuzitoa ama kuzisema mbele ya watu wa kawaida. Aina hii ya uhusiano ni vyema kutambua kuwa unaweza ukafanya uhusiano wa aina hii na mtu wa aina yote ile, awe ndugu ama sio ndugu. Mahusiano ya aina hii yameleta tafasiri nyingi sana akilini mwa watu, kwani walio wengi wanaamini kuwa mahusiano ya kimapenzi ni yale mahusiano ya watu wa jinsia mbili tofauti wanaotegemeana kuoana na kuwa pamoja. Kwa mimi binafsi nasema si kweli kabisa na wanavyodhani, kwani neno mapenzi haishii tu kusema ngono, hapana, inaenda zaidi ya hapo. Kwa mfano, Mtume Petro ametumia sana neno mapenzi ama mpenzi katika maandishi yake, na anasema wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Petro wa kwanza 2:11. Na katika kitabu chake cha waraka wa pili ametumia neno hili katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro 3:1 na 8. Na hatimaye Mtume Yohana naye anasema wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu na kila apendaye atoka kwa Mungu. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4:1, 7 na 11. Ukichunguza vizuri neno mpenzi, mitume hawa hawamaanishi swala la ngono, bali wanamaanisha mtu au watu wa karibu zaidi, hasa kiroho. Hii inapelekea kuwepo kwa ugumu mkubwa sana katika kutambua maana ya neno mpenzi na kubaki kuwa changamoto miongoni mwa watu wa rika zote. Kwa kiasi fulani neno mpenzi ama mapenzi Huweza kuwa na maana ya kushiriki tendo la ndoa, lakini sio nyakati zote litakuwa na maana ya namna hiyo. Lakini pia kwa maana hiyo basi tumeweza kuona maana ya mpenzi, na swala la kujiuliza ni watu wa namna gani pia unaweza ukawaita wapenzi, au mnaweza mkatengeneza mapenzi ambao unaweza ukawa na uwezo wa kumweleza kila kitu kuhusiana na maisha yako. Lakini pia na tafakari na uchukue hatua na kuwa na muktadha huo. Ndugu zako wote unaweza kuwaita, kwa mfano dada, baba, mama, bibi na wengine. Maana watu wanashindwa kuliweka wazi swala hili wakiamini kuwa ni siri na halipaswi kuongelewa vibaya, hasa kwa watoto katika jamii nyingi za Kiafrika. Kutokana na kulifanya jambo hili kuwa la siri lisieleweke kwa vijana, limepelekea vijana kuanzisha mahusiano katika wakati mgumu na mandhari hatarishi, na kusababisha pia washindwe kuyafikia malengo yao waliojipangia. Na hivyo wazazi, tuelimishe vijana wetu kuhusiana na swala hili. Lakini pia kwa sababu ya ukosefu wa elimu hii kwa vijana walio wengi, ingekuwa jambo la heri kama neno hili lingetumika kwa nadra na au mara chache sana, ili kuepukana na uibuaji wa hisia hasi zitakazowakwamisha vijana kujiingiza huko. Maana maandiko yanasema shetani ni kama simba anayetafuta mtu anayezagazaga ili aweze kummeza. Lakini kumbuka, mapenzi sio mahaba, ila mahaba huanza na mapenzi. Swali inakuja la kutafakari, je, vijana wa Kikristo pia wanaweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi bila kutenda ngono? Hilo ni swali. Kwa kweli ni vigumu kusema ndio au hapana, kwa sababu ulimwengu wa leo umeenda mbali sana, hata kumefikia hatua ya kuwachanganya hata vijana waliolelewa katika maadili ya Kikristo na kuanza kuonekana hawana tofauti sana na vijana wa kimataifa. Na yale wanayofanya mataifa hata vijana wa Kikristo wanafanya. Kuna umuhimu wa kuipaza sauti ya kuonya na kuasa vijana kuwa kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Marko 14:38. Kaka Dan pamoja na dada zangu, katika zama hizi za upotovu na kuoza hata kunuka, hatuko salama kama tusipojilinda. Kila tutachokipanda ndicho tutakachovuna. Na sasa ni wakati wetu wa kupanda. Mavuno yatakuweje? Tunapanda nini? Kitabu cha Kutayarisha Njia, sehemu ya kwanza, ukurasa wa 255. Kuna vijana walio wengi ambao Mungu amewajalia talanta nzuri kama uimbaji, uinjilisti, kuhubiri pamoja na kushauri pia, lakini wao wanaziacha zitumike kwa kazi ya shetani. Onyo ambalo watu wamepewa, hasa wale wanaodai kuwa wao ni sio ulimwengu huu ambao Mungu amewafanya kama kioo kwa ulimwengu kwa kufuata taratibu na sheria zake, bali wao huonyesha hadharani tena mbele ya uso wa Bwana kuwa ni miti iliyomea sana na matawi yake yamestawi, lakini hazai matunda kwa utukufu wa Mungu. Bali walio wengi huzifurahia fikra zao ambazo sio safi, mawazo mabaya, mapenzi au mahusiano yasiyo na utukufu wa Bwana, tamaa mbaya na kujipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Mungu huyachukia matunda yaliyozaliwa na mti wa namna hii. Kama unaruhusu moyo wako kuwaza na kufikiria kinyume chake aliye juu, hii ni hatia kubwa sana mbele za Bwana wetu Yesu Kristo. Kama kwamba mawazo yako yalikwisha kutimizwa kwa vitendo. Uwezo bora wa akili uliokusudiwa kwa makusudi bora hutekwa nyara kwa tamaa mbaya zaidi kama mazoea yetu ya mwili si mema. Uwezo wa akili na tabia ya moyo huweza kuwa wenye nguvu, maana kuna ushirika mkuu kati ya mwili pamoja na tabia ya moyoni. Kutayarisha Njia, ukurasa wa 140. Shetani hufurahia kuona vijana wakijitumbukiza ndani zaidi kwenye taabu na mashaka. Hivyo Mungu anatuasa tuwe na kiasi katika mambo yote, hata kama kuna jambo ambalo huwa linakusumbua kila mara, unajaribu kuliacha linajirudia, ya kupasa umuombe Mungu akusaidie liondoke kwa jina la Yesu. Pia kama hujioni hatarini, ikiwa huombi kwa msaada kwa Mungu wa nguvu ya kupinga majaribu, bila shaka utapoteza. Fanya upatanisho na Mungu wako sasa. Kwa mantiki hiyo, kijana wa Kiadventista hapaswi kuwa kwenye mahusiano. Kwa kweli mahusiano sio utashi wa kibinadamu, bali ni mapenzi ya Mungu. Kila alichofanya Mungu aliona ni chema sana, lakini kiumbe mmoja alikuwa mpweke ambaye ni mwanadamu. Ndipo Mungu akaona si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ukisoma Mwanzo 2:18 mpaka 20. Kwa hiyo mambo hivyo basi, kwa mujibu wa mafungu hayo tunaweza kusema kuwa Mahusiano ni kufanana au kusaidizana. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alikusudia wanadamu wahusiane kwa kushirikiana na kusaidizana katika mambo mazuri yanayojenga na kuimarishana kimwili pamoja na kiroho kwa wakati sahihi. Mungu huwa anayakubali mahusiano ambayo yamezungumzwa hapo juu kwa watu wote, lakini mahusiano ya kimapenzi ni kwa wale ambao tayari wameungana na kuwa mwili mmoja, yaani wameoana. Kwa hiyo mimi nadhani kwa siku ya leo tunaweza tukaishia hapa baada ya kuona maana ya mahusiano. Kwa hiyo tujiandae tu kuja kuona sasa mahusiano sahihi ni yapi na ni vitu gani pia ambavyo tunaweza tukavizingatia pia na kuvitazama kama vigezo vya mahusiano sahihi. Lakini pia katika somo linalokuja pia tofauti na hapo, kuna vitu vingi sana ambavyo pia tunasema kwamba kuna hatua pia ama mchakato wa mahusiano pia ni upi. Kuna hatua kadhaa nadhani tutaziona siku yenyewe, lakini pia kuna vitu vya kuangalia wakati wa kufanya maamuzi na vitu vya kuepuka pia ambavyo unaweza ukaviona kwa mwenzako pia, hivyo vinaweza vikakufanya uweze kuchukua tahadhari mapema. Mimi niseme Mungu akubariki. Mungu akubariki awe pamoja nawe unapozidi kutafakari na kufuatia pia kupitia channel yetu hii ya Voice of Hope Channel. Karibu sana, nikukaribisha katika kipindi kijacho.